Mtazamaji, karibu tena. Hii ni Kudzacha, na baada ya mduara wa Maliwaza basi tunaingia kwenye gumzo lengine hapa, na kama alivyokudokezea mwenzangu Rashid Mwamkondo, yeye amekwambia kwamba KBC tunayo mahakama yetu huku, tunaye jaji wetu, tunaye mwendesha mashtaka wetu. Kama bado akili haijakugonga ni nani na ni wapi na ni mahakama ipi, basi sitaandika kwa mate na wino upo. Studioni ninaye Lucy Wangui, wengi mnamjua kama jaji wa kipindi cha Vioja Mahakamani. Vile vile ninaye mwendesha mashtaka ambaye wengi mnamjua kama mwendesha mashtaka, lakini jina lake kamili ni Gibson Mbugua. Karibuni.
Asante.
Shukran sana kwa kujumuika nasi asubuhi hii ya leo. Wacha napatie tu nafasi hata kabla sijawauliza nini wala nini, muwasalimie watazamaji, maanake naona wengi wamezoea kuona kule mkiwa katika muktadha mwingine, na leo pia tuko kwenye muktadha mwingine, lakini wasalimieni tu. Tuanze.
Hamjambo watazamaji, tuko hapa live leo.
Maji hamjambo. Live studio za KBC. Good morning.
Baba na mama, stesheni yenyu hii.
Asante.
Na mtazamaji, natumai kwamba umewaona kwa siku nyingi. Mimi pia nimewaona kwa siku nyingi tangu nilipozaliwa, nikaanza kukua, nikasikia kuna Vioja Mahakamani, nikawatizama mpaka saa hizi. Nakwambia mpaka leo hii bado mimi ikifika siku ya Jumatatu kama sijakosa Ijumaa saa 1:30 mimi lazima nikiwa nyumbani leo, siku ya leo.
Ijumaa, yaani kama leo, kama leo.
Sasa leo na studioni hapa tutazungumza lugha rasmi, ile official language, lakini jioni watazame uone wakiwa katika mitikadi yao yenyewe wakionyesha mambo yao. Sasa mimi nimewaona nikiwa mtoto, nimekuwa nao, nimeona mpaka sasa lazima niwatizame, maanake huwa nacheka. Lazima nicheke, sitawadanganya. Mtazamaji, jumuika nasi kwenye mazungumzo haya kwenye mitandao yetu ya kijamii @Kamche Menza upande wa Facebook, vile vile @Kamche Menza upande wa Twitter, na vile vile KBC Channel 1 News, hiyo ni upande wa Facebook, vile vile KBC Channel 1 upande wa Twitter. Tueleze ni yepi ambayo ungependa kujua kuwahusu na una yapi ya kuambia tangu ulipoonea mpaka leo hii. Sasa tuanze moja kwa moja safari yenu ya uigizaji.
Ndio
Mmekuwa kwenye tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana.
sana.
Pengine tuanze na wewe Jaji, utueleze tasnia yako ya uigizaji ilianzaje na umejimudu vipi kukaa kufikia sasa?
Okay, mimi nilianzia shule primary na secondary yote nilikuwa katika drama club, na nikaendelea nikamaliza form 4, nikaenda chuo cha kusomea mambo ya siku hiyo, wakati wetu ilikuwa ni secretarial ama nursing. So mi nikaangukia upande wa secretarial, nikasoma soma secretarial, nikapata cheti changu. Bahati nzuri nilikuwa na mjomba wangu alikuwa kule Elliot Bakeries, ambayo ndio ilikuwa the only bakery in Kenya. Nikaenda nikaajiriwa huko, nikafanya fanya. Bahati mzuri nitasema nilikuwa na neiba yangu pale Ziwani. Mimi nimezaliwa hapa Kariakoo Ziwani hapo. Alikuwa anaitwa Elizabeth Akinyi. Tukaongea naye nikamwambia ningependa ku nini, maana tulikuwa tunapenda sana kipindi kilikuwa kinaitwa cha Jamaa ya Mzee Pembe. Sasa nikamwambia mimi ningependa kuigiza na hawa watu. Huyo mama kaniambia yeye yuko upande wa redio, lakini atakuja kuuliza ikiwa itawezekana ni basi. Alipokuja akaambia huyo Mzee Pembe, Mzee Pembe hakukataa. Nikaja nikafanya naye kipindi kimoja, nikawa kama msichana wa Kigiriama, hata nikavalishwa zile hando na nini na nini.
Msichana Kigiriama ni mimi hapa, kwa hivyo ulikuwa kama mimi hapa.
Sasa si ndio kama wewe, lakini sasa nilikuwa mdogo, nikawa naozwa kwa mtu mzee. Ilikuwa ni sketch nzuri sana. Nikafanya, nilikuwa nimeandikiwa script, nikaongea maneno za Kigiriama hapo na nini na nini, nikamaliza. Nikaenda tena nikakaa nyumbani. Tena nikarudi nikakutana na kina Maliwaza nani walikuwa na kikundi kinaitwa Black Golden. Tukafanya na wao, lakini sasa kulikuwa na baada ya Mzee Pembe tulishikana na nilikuja kwa Mzee Tamaa. Siku akifanya hii koti ya Kiberenge. Nikawa nafanya kama student mara bibia fulani hivyo, parts tu ndogo ndogo. Nikafanya tukamaliza hiyo, tukaletwa kipindi ilikuwa ikiitwa Darubini. Darubini ilikuwa pia kuna kina marehemu Juang, ilikuwa ni kipindi cha 45 minutes but kina mnakuja kama watu wanne mnafanya komedi yenu mnamaliza, wengine hivyo hivyo, groups kama tano. Pia tukaendelea hapo, ndio kina Mzee Ojwang walikuja, ndio niliwajulia hapo. Haya, tukaendelea tukaanza kipindi tena ilikuwa inaitwa Muzimaduni.
Tukaendelea na huo Mzimaduni, ilikuwa ni mziki na utamaduni. Kuna ngoma za kitamaduni na kuna mziki live wa band na kuna sisi tunafanya comedy. Sasa ilikuwa ni mchanganyiko kwenye studio hii hii tu hapa hapa.
Hii hii tu ya KBC.
Haya, tukamaliza na Mzimaduni, tukaenda kwa kipindi kile tulikuwa na Mama Tofi kilikuwa chaitwa Chipukizi.
Chipukizi.
Tukafanya Chipukizi, kulikuwa pia na Zuberi, kulikuwa na nini, lakini sasa mwisho ndio ikaja hii Vioja bado ilikuwa, lakini sasa ilikuwa inafanywa chini ya miti, hiyo koti ya Kiberenge hiyo. Ule alikuwa ni nino Attorney General Amos Wako akamwita Mzee Tamaa akamwambia, badala mfanye hizi kesi za zamani kufanya chini ya miti tunapigwa fine, lete mbuzi mbili, lete jogoo tatu, tufanye kipindi ambacho kitafundisha watu nini sheria. Ndio watu wakienda kotini, mtu kama ameshtakiwa juu atajitetea vipi. Basi ndio Mzee Tamaa wakaanza na mwanaume mmoja alikuwa akiitwa Wambogo. Wambogo akaacha, akaja pia mwanaume mwingine akiitwa sijui nani, akicheza ile part mimi nacheza sasa ya jaji. Ndio kaja mama mmoja alikuwa hapa theater akiitwa Anne Wanjogo, pia naye ni marehemu. Yeye ndiye alifanya jaji, sisi tukifanya tu hizi part zingine zile unaonaga watu wengi kina Makoha wanafanya. Basi akaendelea, alafu akawa amefanya sinema, ikawa hiyo sinema lazima ikaishie wapi? Ng'ambo. Sawa, alipoenda ng'ambo kulikuwa na head of drama hapa alikuwa akiitwa Ken Mutahi, pia naye ni marehemu. Akasema hatuwezi kusimamisha kipindi mpaka ule arudi kutoka ng'ambo, maana yake kipindi lazima kiendelee.
Kiendelea.
So tutafuteni judge. Ken yeye mwenyewe akasema hatutatafuta mwingine, Lucy yuko hapa, Lucy ajaribu. Basi nami nikachukua hiyo ninino nikajaribu.
Ujaji ukaanzia hapo sasa.
Lakini sasa hicho kipindi cha kwanza nilichofanya mimi kama jaji hakingeweza kwenda hewani, maana nilikuwa natetemeka kabisa mpaka kwa TV unaona. Jaji tena nimefika mimi ni jaji hapa. Naongea kama tapreta. Ken Mutahi akasema, "Ay, machine gun. Wewe wacha hii mambo ya machine gun. Tafadhali, hatutaki kwenda kutafutana huko nje." Nikapewa hizo lines, kwenda ukasome, ukija kesho hapa nataka kuona umeenda. So nikaenda nika cram lines, nikakuja sasa, ikawa sasa hata nikiongea nawe tunaongea tu, lakini akili iko tu pale. Nikaja nikakumbuka ni ile mbio, nikaenda tu pole pole, sijui nini, nakufunga kipindi imekuwa ndefu ndefu.
Ile mbio ndio ilikuwa polepole hadi ukaweza. Safari yako imekuwa ndefu, imekuwa ndefu. Gibson, tueleze safari yako.
Yes.
Hey.
Mimi tulizaliwa mtaani hapa Nairobi, na wakati huo kuna mama mmoja alikuwa anatoka UNESCO anaitwa Janet Young. Alikuwa anakuja shule primary school kila wiki kutufunza mambo ya drama. Tukawa napendezwa sana, na bahati nzuri ule mtaa nilikuwa naishi akina Mzee Ojwang, mama Mzee Ojwang, Anne Wanjogu walikuwa wanafanyia mazoezi kwa social hall ya Bahati Social Hall. So sisi jioni tukitokea tunaenda kuona kufanya mazoezi akina Ojwang, wajamaa wengine wawili kwa wametoka South Africa, Kavunla na George Minoe wakifanya mazoezi.
Marehemu Mutiso
So ikawa inanivutia sana. Hiyo nikiwa primary, nikaenda secondary, nikirudi bado nasema nini yangu ni hii, ni usanii. So tukawa tunacheza, kuna drama group moja tulikuwa nayo pale mtaani, ndio nani waliniona. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mutiso, alikuwa marehemu, mchekeshaji hodari zaidi. Yeye ndiye aliniona, ndiye akaintroduce kwa mambo ya KBC. Kwa hivyo mimi tulikuwa tukicheza roles za vijana vijana wezi nini. Court prosecutor alikuwa ni Othoro Odenja marehemu. Sasa naye alikuwa mfanyikazi wa railways. Siku moja tukiwa katika studio tunaambiwa kwamba haji kazini, haji kurekod. Ken Mutahi ambaye alikuwa head of drama akasema wewe ndio utafanya hii kipindi. Hivyo hivyo tu, na nikaanza hivyo.
Hapo ndo ukaanzia.
Tumefanya vipindi vingi sana na kina Lucy. Kuna group nyingine tulikuwa inaitwa Darubini. Darubini ilikuwa tunacheza ngoma za kitamaduni pamoja na michezo ya kuigiza ya comedy. Tumeenda Germany na hiyo kikundi. Tumesafiri sana na kina Mzee Ojwang, Amka Twende, watu kama akina Baba Zero, Mgongo Mture, hao wote tulikuwa nao, akina Mama Kayai,
Wengi.
group moja,
Maliwaza huyu mko naye kwa studio, Mama Tofi, Mama Njeri, hao tulikuwa nao.
marehemu Wariahe
Marehemu Said wale,
Wengi, au ni wengi sana.
Saidia,
wao tulifanya kazi nao, ndio walinifunza kazi. Lakini yule mtu ambaye kabisa kabisa sitamsahau, marehemu Peter Lukoe. Huyo mzee alikuwa anatumenta kama watoto wake, Mzee Tamaa.
Mzee Tamaa.
Mzee Tamaa.
Na ulipoanza sasa ndo umeambiwa sasa utachukua hii ya prosecutor.
Role ya prosecutor.
Mama hapa ametuambia, judge hapa ametuambia alipoambiwa sasa wewe siku yako ya kwanza hii hapa judge alitetemeka, yozungumza hata sijui kama ulipeana judgment ya sawa ama ulipotea huko ndani ndani.
Sana sana. Niliporudi sasa second round, hata ungesema nilikuwa ninakaa na kina nani kule kotini.
Ehe. Ehe.
Sasa uzuri wao walikuweko na akina Mzee Tamaa walinipa courage.
Nilipeleka polepole.
So mimi yangu ilikuwa tu ni kuchukua na kuendelea. Japokuwa ya kwanza kwanza ilikuwa na wasiwasi wasiwasi kidogo, lakini baadaye ikaja nikaipata.
Lazima uwe na wasiwasi.
Kwa hivyo unaona haikuwa safari rahisi.
Haikuwa okay, si rahisi vile, but nilipofanya hiyo ya kwanza na ikafaulu, kuanzia hapo ikawa ndio nilikuwa na hiccups hapa na pale, kwa sababu unajua ilikuwa lazima nikatafute sheria, na sheria zenyewe ziko kwa Kizungu, Kiingereza, lazima nije nizitranslate into Swahili.
Si rahisi
Kuna mtu anajiuliza pengine hii sheria inabidi usome, pengine kama kipindi kinazungumzia kuhusu hoja fulani na kuna ruling ambayo ni uipeane katika hiyo kesi. Je, huwa ile sheria unaipitia, unaenda kuisoma kujua kwamba nafaa nieleze hivi, ama pia iko kwa script umeandikiwa kila kitu pale, ama hilo sasa litakuwa ni jukumu lako?
Hapana, sheria tunazotumia ni sheria za Kenya, na ukifanya makosa hizo sheria mimi nasoma ndizo utasomewa kotini.
na Kenya.
Hakuna sheria ya vioja na ya kule.
Mwanzo tunapokutana, tunapotunga mchezo, tunapata mchezo. Tukishapata mchezo tunasema sheria yake ni ipi?
Yani kosa hili sheria yake ni gani?
Yake ni ipi?
Kama ni ya wizi ina nini yake.
Yeah, tunapata sheria ya Kenya kabisa kabisa.
Kwa hivyo hizo sheria mimi natumia ni sheria za Kenya ambazo ziko katika Penal Code Cap 63 ambayo ndio inadili na makosa haya ya kawaida yanatendeka tendeka hapa nini na nini.
Kwa hivyo ni lazima pia wewe ujue, usome sheria, uzijue zilivyo.
Lazima jue.
Lazima unajua kile kitu kilinisaidia Amos Wako aliposema tufanye hizo sheria, alinipatia pasi ya kwenda High Court library. Ikiwa tumetunga mchezo those days, tumetunga mchezo ni wewe umetekwa nyara ama nini. Sasa sinishajua mchezo ni juu ya kutekwa nyara, naenda High Court, naenda natafuta hiyo sheria na kuja nayo hapa na translate. But baadaye kuendelea nilirudi nikapata kile kitabu kinaitwa Grey Book ambacho kina hizo sheria hizo za penal code. So tukitunga mchezo sasa ikawa si lazima niende kule kotini unless tumetunga mchezo ambao sheria yake haiko kwa ile penal code. Maana kama sheria za traffic zingine haziko kwa penal code.
Ama kama zile imefanywa marekebisho.
Kuna zile sasa unajua katiba ilipokuja ingine na sheria nazo pia sasa hizo pia lazima niende kule nikatafute.
Wamefanya marekebisho. So lazima
Ni sawa na kwako wewe mwendesha mashtaka, ama wewe itakuja vile itakavyokuja?
ni sawa tu, ni sawa tu. Tunafanya vile vile kabisa. Tunajua mchezo ni gani, tunaangalia pamoja sheria ni gani, then ndio tunajua tunaenda kivipi.
Mumetaja katika mazungumzo ya kujitambulisha kwa mtazamaji, mmetaja wengi mliokuwa nao katika michezo tofauti tofauti miaka hiyo huko nyuma, vipindi vingi mmevitaja, pia Vioja Mahakamani ukasema ilikuwa chini ya maji, mwisho ikaja. Ni vipi mlivyoweza nyinyi kujimudu miaka hiyo yote, vipindi hivyo vidogo vidogo? Tuanze na mwendesha mashtaka.
Kuna mzee huyo nakwambia anaitwa Mzee Tamaa. Mzee Tamaa Mungu amweke pahali pema peponi. Mzee Tamaa was a real mentor. Ni mzee ambaye alikuwa anakuonyesha jinsi ya maisha. Yeye alikuwa amekaa sana, maana yeye aliingia wakati wa ukoloni. So alikuwa ameact sinema nyingi na wazungu na nini na nini. Alikuwa anajua industry iko namna gani. So yeye alikuwa anatuambia, if you want to be a good star, usikubali ustar kuingia kwa kichwa. Unaona? Ujue tu ni kipawa Mungu amekupatia. Patia hicho kipawa heshima na utadumu. So nasi tukawa tunashika vile alikuwa atuelezea huyo mzee. So huyo mzee aliplay part kubwa sana hasa kwangu mimi, hata kwa maisha yangu ya baadaye, hata maisha ya kifamilia. Mzee mwenyewe alikuwa ni church elder, Church of God Jericho. Alikuwa atupatia mawaidha. Mawaidha ni kipawa umepewa na Mungu, usiringe. Ukijulikana, ukiitwa, usifikirie hawa watu wanakupendea kitu kingine. Ni vile wanakuona kwenye TV. Kama uko kwenye TV hawatakuita. Na hao fans watakuharibu. Watakununulia pombe maanake wataka kukaa na wewe. Ni kuharibu wanakuharibu. So huyu alake tulikuwa na mzee kama huyo ambaye alikuwa ameona mbele na ambaye ametusaidia sana katika maisha.
Hapo hapo nikimwongezea, Mzee Tamaa alituambia if you can't manage 5 shillings even a million itakuwa ni bure. Ndio unaona kuna watu wanakuja wasanii wanataka fame haraka haraka, pesa zinakuja haraka haraka, but after some times Unaona siku hizi at least kuna Facebook, unaona kwa Facebook nisaidieni. Oh, sijui mimi nimefungiwa nyumba. Na alipata millions and millions. But kwa sababu fame imemwingia, na ajui fame huja na inaenda. Hata musician, tunasikia musician amevuma kwa sababu ameimba nyimbo nzuri, nini na nini anapata pesa. But kwa sababu hajiangalia yeye anafikiria tu ile fame, anakuja anaenda hivi.
Itakuweko milele.
So hata sisi tungefata huo ustar, hatungekuwa hapa. Wale wenzetu, I'm sorry to say that, wale wenzetu wale walifata hiyo hawako.
Hawako tena.
Walienda. Na ni wengi. Hata tukianza kuhesabu hawataisha. Kwa sababu ya nini? Ya kutaka raha zile za haraka haraka. Manake sisi wakati wetu tukifanya hii nyumba tulipoanza, mimi nililipwa shilingi 20. Hiyo nakwambia hiyo ya Kigiriama. Nikaendelea ngalipwa 60. Hivyo ndio nije nifike 120. Na 120 that time ilikuwa a lot of money. Kwanza nilipolipwa, kuna kipindi nilifanya cha kizungu, nililipwa shilingi 200. Hizo 200 zilinisumbua akili.
Uliona umepata ni kama sasa upewe milioni kama za kuhesabu.
Nilienda yes, nilienda nikanunua leso, haziishi. Nikaenda nikanunua bata, viatu zilikuwa zinaitwa sandak, haziishi. Naenda nanunua sijui nini, pesa haziishi. Lakini saa hizi niambie mtu akupatie hiyo itakusaidia nani?
200 ni nini?
Hata transport yako haifiki hapo. But then those days kulikuwa na do. Lakini ni vile watu walikuwa pia wajui kumanage. Nitasema ni kujua kumanage, manake hata shilingi 20 ukipota jua naweza nunua soda na mkate nikala. Lakini kwa hivi sasa pali tumefika, mtu ukisikia nakwambia sijui nimefungiwa nyumba, huyo ni mtu hataki kufanya kazi na hataki kuambiwa, kwa sababu unalipwa pesa nzuri na unakaa maisha mazuri.
Hataki kufanya kazi. Mumekaa nyinyi, ninaweza sema kama ni kama mfano mwema kwa tasnia ya uigizaji ama kwa wale wenye wako katika uigizaji kwa sasa
Mimi naweza, yes, mimi naweza kujivunia niseme mimi ni mfano mwema. Maana mimi nimeelimisha mtoto wangu na watoto wangu na wadada zangu, ninaishi kwangu.
na uigizaji.
Ui, sijafanya, sinakwambia after ile secretary nilifanya hiyo mwaka moja nikawachana nayo. Ni huu uigizaji, manake nimefanya hapa KBC, nimefanya sinema hizi international, hata wanajua. Na mpaka saizi bado kuna vipindi vingine naigiza, niko kwa kina. Juzi nimefanya Njoro wa Uba. Yaani hii uigizaji hii.
Siri unaweza ipea ni unaweza mpa mwigizaji anainukia sasa, mwigizaji anainukia siri unaweza mpa yenye atasema mimi nami pia wacha niishi hivi ili niweze kufika, niweze kukaa katika tasnia ya uigizaji kwa muda mrefu na pia niweze kupata kipato ambacho kitanishikilia.
Ule anainukia ni kumwambia siri ni kwamba ile pesa ukilipwa, unajua pesa ya usanii ni kama ina mashetani ndani. Ile pesa ukilipwa hata ukiona ni milioni, kula kidogo, weka kidogo. Kuna kesho.
Lakini sasa itawezekana kweli kula kidogo? Saizi wataka uende uone na mafans kama mlivyosema kule nje,
Hiyo itakuja.
Hapa ndio nakwambia mafans ndio wanaharibu watu.
Itakuja.
Na wacha nikwambie, enda kwa taratibu, kwa hatua.
na hutaki kujiweka mbali na mafans, manake siku hizi
Ndio,
No,
Kenyans on Twitter nao wataanza kusema oh, ana maringo,
si
huwezi kukaa mbali
hataki.
maringo, si hivyo.
nao.
Sisi tumekuweko katika hiyo miaka yote na bado tuna interaction na mafan, lakini katika discipline. Si
Hata tukienda mahali unaambiwa na mtu atikunywa pombe, kama unywi utakunywa, atachukua hiyo pombe akutie kwa mdomo.
lazima hawezi kunywa, hawezi.
Si unamwambia a. Okay, hata kama ile kitu sisi tulikuwa tunajidai sisi.
Mimi sinywi.
Hata kama tulikuwa tunakunywa unaambiwaje pewa, unaambia a a, pewa wewe, sisi tunakununulia wewe.
Unaona?
Anaona mimi nilikuwa, unajua kuna watu walikuwa na madharau, wanakuja na kusema huyu tumtutu wa TV. Ushasikia unaitwa tumtutu wa TV. Si unaona huyo tayari amekuweka wapi? So naona nataka umuoneshe mimi si tu mtu, mimi ni mtu.
Nini mtu?
Ati patia wale sijui soda, pewa wewe, si tutalipa.
Lazima ujiheshimu na ujue ya kwamba safari yoyote ni hatua, ni step ya kwanza.
Kataa. Unaanza na step moja ndio ufike kule unaenda.
Na kwanza unajua, na vile mwenzangu amesema kuna kesho. Ukipata 10 weka 5 na utaona taratibu tu, na tena usitaki kuanza juu ati kwa mfano ati unataka kuanza unakaa unataka kwenda Runda, anza taratibu. Anza taratibu. Enda Ruai, enda taratibu, enda ukijijenga hivyo hivyo hivyo, na tumeiona. Na
Sisi tumezaliwa hapa Kariakoo lakini sasa hatuishi Kariakoo tena.
mimi siwezi regret usanii.
Si nimehama?
Usanii, mimi niko na watoto 4. Wasichana wangu wote watatu wana MBA through usanii. Kijana ndio sasa anapasua MBA. Sio ni usanii? Nini ingine mtu anataka? Ni kujipanga. Na wakati huo pesa hazikuwa nyingi kama wakati huu au vijana wanalipwa.
Na bado mkaweza kujipanga.
Sana.
Tumejipanga. Na kwa sababu ya discipline, unaona serikali inaangalia hawa watu wamekuweko kwa muda mrefu.
Wacha wawe civil servants. Wamekuwa mfano mwema bora. Kwa nini? Kwa sababu ya discipline. Sisi tukiwa watano, mimi, Mzee Ojwang, marehemu Mzee Ojwang, Mama Kayai na Ondiek, we are civil servant.
Mzee Ojwang, Mama Kayai, Ondiek.
Unaona? Na si ati civil servant ati subordinate staff, ni officers, production assistant officers.
Officers.
Kutokana na persistence yetu kuendelea. Unaona?
Kwa hivyo si kwamba unaweza utabaki tu kwenye uigizaji pekee. Itafika mahali utatambulika na utawekwa katika afisi yenyewe.
Afisi nyingine kama sisi
Ukifanya bidii yako.
Bidii yako.
kazi yetu tunafanya mentorship, upcoming na capacity building na talents.
Tuna mentor hizi upcoming artist nini na talents.
Unaona? Lakini ni kwa sababu vile tulijiweka, watu pale fulani wako na hawa watu nao wamekuweka kwa muda na ni watu ambao wamejiweka,
Manake watu wengine huchukulia.
Majaribu yalikuja na mkayashinda.
tukayashinda.
Unajua wanachukulia wewe kwa sababu unafanya comedy hizi hujasoma. Na hawajui hapa kuna watu wamekuja wana madigrii yao, wana madiploma, lakini sasa ni kupenda usanii. Hata wewe huu utangazaji wako kuna watu wanakuadmire, wanasema aki ningependa niwe tu kama niwe nikikaa pale nikisema nini na nini lakini sasa yeye anafikiria akipata hiyo badala ya vile nyinyi mko down to earth, anataka kwenda Kiringa. Mimi ndio ule unanionaga pale Kudzacha asubuhi, ndio mimi ule uhoji kina Maliwaza sijui nini nini. No, hii inataka patience.
Kwa hivyo ni kama fame iache kuwa panda kichwani.
Bas hapo sasa, hiyo ndio umesema.
Hiyo ndio shida kubwa sana. Wasanii wale wako wataka aamuke leo, fame ingie kwenye kichwa, ajulikane, anamuita
Akitembea kila mtu anamuita.
Wewe umezaliwa Kibera, leo si umepata hiyo milioni 1, Kibera umeipiga teke, umeenda kutafuta nyumba kule, na hiyo pesa umepata ndio utalipa hiyo nyumba hiyo mwezi ujao pengine usipate hiyo kazi.
Na pengine katika kuzungumza na hawa waigizaji ambao ndo wanainukia saizi, mnapowazungumzia, mnapowaeleza kwamba ni sharti uende katika mwelekeo unaofaa, wanajibu nini?
Utafanya?
Maanake unajua utamwambia ile pesa ukipata.
Kuna wale wachanga wanasikia, kwa sababu wale ambao wametuona tumekuweko kwa muda huo wote wanatuuliza siri ni nini.
Kuna wengine wanasikia na kuna wengine wanakujibu vibaya.
Kwa hivyo tunapoenda huko mashinani, maanake sio na kaunti zote, wanatusikiza sana tukifanya nao workshops, wanatusikiza, tunawaambia. Lakini sasa unajua nao pesa nao ndio ile ile, pesa ikiingia kwa mfuko wengine wanasahau.
Pesa ni shetani
Nimekwambia ya pesa ndio inafanya watu mambo yanaharibika kabisa.
kabisa.
Pengine mtueleze tasnia ya uigizaji imekuwa vipi miaka yenu mpaka sasa? Mnaona kuna mabadiliko gani? Je, imekuwa ama bado haijakuwa kiwango ambacho mungetarajia pengine kutoka?
Mimi naona kuna shida moja ambayo tuko nayo, na hiyo kitu tumekuwa tukilobi sana. Lazima tuwe na kitu kinaitwa National Art Policy. National Art Policy, wakati nchi itakubali tuwe na National Art Policy, hiyo ndio siku usanii utaendelea Kenya.
Utaendelea, utainuka.
Angalia nchi kama Tanzania. Tanzania tulikuwa tunaenda kuwafunza sanaa na uigizaji Dar es Salaam. Saa hii wako na chuo,
Wako mbele hata kutushinda sisi sasa.
taasisi ya sanaa na utamaduni ambayo iko Bagamoyo.
BASATA.
Hiyo ni
Sijui taasisi bado.
Tasuba iko Tanzania, Bagamoyo. Wako na funds, wako na chief artist ambaye government imemwekea 800 million tapping talents, iwe ni acrobats, iwe ni musician, iwe ni nini. Hao watoto wote wanachukuliwa wanapelekwa Bagamoyo kutap hizo talent. Unaona? Na ukienda saa hii Tanzania sanaa iko mbele ya Kenya, na sisi tulianza mbele yao. Kwa nini? Kwa sababu wako na National Art Policy.
Hata TV walianza juzi nyuma yetu Kenya. Sasa wana vipindi vingi vingi kwa sababu kila mtu anajua usanii ni kitu gani.
Naona Tanzania unahitaji kuwa na script nzuri, uende nayo bank, uwe funded ya kurekodi na kutengeneza sinema yako.
Unatoa pesa ya kurekodi
Hapa kwa sababu hatuna National Art Policy. Tunashukuru kuna wabunge wengine wanatusikiza tukiwaelezea kwanza kuna moja ambaye alikuwa ndio director wa culture, Anami alikuwa ni mbunge wa Shinyalu na alikuwa ameanza kufuatilia hiyo art policy. Sijui ilifikia wapi. Wakati tutakuwa na art policy, hiyo mambo yote ingine itakuwa sawa. Lakini ukiona artist ametoka hivi amekuwa akina Churchill, akina mtu kama Njugush, jua ni self wao wenyewe ndio wamefikisha.
kujiwekea hicho
Initiative.
Maanake hakuna nini, hakuna
mtu wa kumuinua
njia. Kwa hivyo wale ambao wamefika hizo stage na national unaogopa
Kwa hivyo bado msukumo wenu bado haujafika
bado hujafika.
bado bado bado.
Maanake kwa mfano kila mwaka tunakuwa national Drama festivals. Hao watoto wako na talent, wanaenda wapi?
Wale wameshinda hizo awards si wanapotelea tu.
Wale awards kila mwaka. Hiyo ni talent imekuwa wasted. Hii industry Nigeria imeajiri watu more than 5 million. Waigizaji, waandikaji wa script, producers, directors, cameraman, sound people.
Lakini na imani hata hawa waigizaji wadogo wadogo wenye wanainukia pia wa macho yao yako kwenu nyinyi wenye mko mbele mbele na mnajua mambo kama hayo kwamba mnafaa pia msukume. Je, mnaona mko na urahisi ama bado mnapata changamoto nyinyi kama
Okay, tunajaribu manake kama okay, kuna ile muda hapa tulikuwa tumepiga break hapa KBC. Tulienda tukatengeza vipindi na tukauza na zikanunuliwa na zilikuwa ni vipindi vizuri sana. Kwa hivyo bado tuko hapa, lakini tunataka kuanza kufanya kutap talents. Tutengeneze scripts na nini na nini, tutafute equipment tuanze kurekodi. Na si lazima sisi tu participate. No, sisi tuwe kama maproducer na guide wakuwapatia guide.
Lakini hiyo nayo yote na nasema itawezekana kama tuko na art policy.
Kama serikali pia itatusaidia, ya.
art policy?
Kama tuko hiyo ndio tuna lobby government. Let's have a national art policy ambayo ita guide nini? Ita guide hii industry. Hii ni industry ambayo inaweza ajiri vijana wengi sana. Maanake ukiangalia watoto wanafanya drama festival, watoto wako na talent, wanaenda wapi? After drama festival wanaenda wapi?
Inakwisha.
Lakini yote tisa, tasnia ya uigizaji imekuwa
Kidogo tu imekuwa kidogo,
Imekuwa, tusiseme urongo, imekuwa lakini haijatiliwa mkazo.
imekuwa, lakini si kama haijafika kama Tanzania ama Uganda ama Nigeria na walianza nyuma.
na walianza nyuma, sisi tulianza mbele
Mimi nakwambia tumekwenda Tanzania sisi kuperform. Kulikuwa hakuna TV. Kulikuwa na TV moja ikiitwa IT, sijui ITV au IT whatever. Unaweza amini tu, waliposikia tunakuja stadium kama hii Nyayo Stadium, ilikuwa houseful. Ushasikia stadium ikiwa houseful, wanakuja kuona wachekeshaji kutoka Kenya, Vitimbi.
kutoka Kenya.
Sisi wenyewe tulibaki kushangaa. Tukasema ala, imagine Tanzania wanatuthamini kushinda kwetu kule. Hapa hata hebu tangaza show yako uone kama watakuja. Hawaji. Wanadhani wale watu wa TV, hawa vioja hawa sijui nini. You know, but nchi zingine mnathaminiwa kabisa.
Mnathaminiwa. Je, katika familia yako kuna mwana ambaye unaona anaelekea kuingia katika tasnia ya uigizaji? Sijui kama unaye, sijui kama Gibson unaye.
Mimi kuna huyu kijana wangu mdogo ana tu vitu hapo kwa nyumba anafanya watu wanacheka cheka, naona ako na talent lakini sitaki kumforce. Yeye anafanya IT.
Mimi nina mjukuu wangu mmoja mvulana. Huyo ndio namuona, manake hata anamuiga Ofweneke, ana accent ya Kinigeria nzuri sana. Ananiambia mimi nyanya nikipata kipindi ndafanya. So naona kama huyo labda at least ndiye atafuata footsteps zangu.
Na mtuzungumzie kuhusu wakati kipindi kinaendelea ama ndo wakati sasa mnaigiza na mnafanyiwa hiyo recording. Mimi mtazamaji akiwa kule nyumbani huwa anacheka. Sijui kama nyinyi wakati ule wa ile recording wale kina Makokha wanasema vitu vya kuchekesha, sijui kama nyinyi mnajikuta mnacheka alafu unamwambia cut alafu mnarudi tena ama tuanze na
Yeah.
Kuna saa nyingine okay, sana sana si mimi sipendi kucheka kwa sababu mimi hucheka kwenye rehearsals.
Lucy.
Tukishafanya rehearsal nacheka yangu yote. Sasa tukifika pale wanishazoea nini zile jokes, unless alete joke nyingine mpya, maanake Makokha anaweza kukushtukia. Mko katikati ya nini, anaweza kukuletea mambo mengine akwambia hizi vitu tunajua tu vile yuko. Hiyo lazima nitacheka. Mimi ni binadamu pia. Kwa hivyo kuna saa inabidi unacheka kwa sababu atasema kitu wewe ubaki kuuliza, huyu tena hii ametoa wapi? Yeah? So tunacheka ikibidi.
Tunacheka tu, tunacheka tu. Uzuri wa hii kazi ya usanii unaenjoy hata yeye mwenyewe.
Na usipoenjoy hata utafanya vizuri.
Unaenjoy mwenyewe. Unajua tuna kwanza tuna create hiyo atmosphere sisi wenyewe ya uwe una furaha. Maanake huwezi igiza hauna furaha.
Hauna furaha.
So tunachekeshana wenyewe kwa wenyewe. So huwa tuna enjoy. Lakini kuna wakati hata anaweza kuja na mmoja wao ataleta story. Mtengeza story jana, ameenda na yeye amekuza. Mkifanya recording mcheke, mnasimamisha hapo.
Aje kuleta vitu vingine.
Mnaambia producer tafadhali hapo wacha turudie.
Wacha tusimame kwanza.
Inatokea.
Wengi wana sasa judge, wengi wanajua huyu ni sura kali, sura kali. Sijui kama kuna kazi nyingine yenye tunaweza tuambia, mimi mnaona sura kali kama judge kweli pale kwenye kipindi cha Vioja Mahakamani, lakini mimi upande wangu mwingine ama kofia pili nayoivaa ni ya hii, pengine utueleze.
Okay, kwa judge mimi nikiwa judge ni judge. Kama kwa kina mimi ni mama ya mtu. Na pale nafanya kulingana na hiyo character. Haya, nimecheza sinema hizi international, Shina Queen of the Jungle, nilikuwa ni maid wa kumlea ule Shina akiwa mdogo, nilicheza kama maid.
Je, unaona ugumu vile umezoea sana sana kuwa sura ya kazi kama wewe ni jaji, ukipewa ile ambayo unafaa uwe tofauti, unaona ina ugumu kiasi?
Haina ugumu, bora si script iko. Script ina kuguide. Ukishasoma script unajua oh, unatakiwa uende hivi, si ukali, usiwe jaji wa kujaji watu. Hapa wewe ni mama. So unachukua ile part ya mama kama mama. Hakuna vile utapeleka ujaji pale. Hata mwenye kipindi atakwambia hapana, unatakiwa uende hivi na hivi
Uende hivi.
Pia ukiwa mwigizaji unaweza act any part.
na hivi na hivi na hivi. Eni.
Any part ukiwa mwigizaji. Hiyo ndio kitu mwigizaji mzuri ni yule ataambiwa fanya part kama hii na fanya hii, any part unaweza.
Sina kwambia nilicheza kama msichana wa Kigiriama.
Kama mimi kuna
Mimi sijui hata jambo ya Kigiriama sijui.
sinema moja tulifanya inaitwa The Air Up There. Kwa mefanya na kina Kevin Bacon. Tulitoka hapa tukaenda kushutia South Africa. Mimi nilikuwa mzee wa Kimasai. Na character inaingia. Ukiangalia mpaka hiyo sinema, hiyo part inacheza ya Harimbo, unaona ni Masai kabisa.
Unafikiri ni Masai?
So ukipewa role, any role unaweza fanya.
Role unaweza kucheza. Tuzungumzie swala moja, nitaanza na wewe Judge, kumhusu Gibson. Tumeona kwenye mitandao na pia tunajua kwamba kuna kamati ambayo imeundwa kwa ajili ya afya yake. Pengine utueleze tu ni nini inaendelea na imefikia wapi kwa sasa?
Okay, Gibson amekuwa na condition ya diabetics for long na amekuwa akimanage vizuri sana, maana hakuna siku imemletea shida. But last year hapa tukiwa hapa rehearsal alianza kusikia, anasikia vibaya, yani mwili namsumbua na sijui ni Mungu tu, alikuwa amekuja na son wake that time. So katika ile alisikia vibaya, tukaona ai, hapana. Hata yeye mwenyewe akasema mimi jamani, mimi sisikii vizuri, wacheni niende hosi. So tukaambia son wake usimwache buda drive, mchukue mpeleke direct kwa daktari. Okay, akaenda kwa daktari kule na akapimwa na nini na nini na nini. Oh, akapewa madawa akarudishwa nyumbani. But aliporudishwa nyumbani akazidiwa. Ikawa sasa hakuna lingine, ni apelekwe Nairobi West. Akapelekwa kule hospitali, akaangaliwa, akapimwa, akaambiwa huyu lazima tumpeleke High Dependent Unit, HDU. Akakaa kule, ndio wakafanya testi zote. Kwanza makorona, wakasema labda ni corona, akapimwa, akawekwa isolation ward for sijui ni 14 days ama ni 7 days. So wakamfanyia test pale nini na nini, ndio wakaja wakagundua yuko na kidney failure. Sasa wakawa wakimanage hiyo kidney, wakamweka kwa dialysis. Amekuwa akienda dialysis 2 times a week. Ameenda hiyo mwisho, daktari akamuadvise akamwambia badala ukae for life ukifanya hii dialysis na si nzuri pia, wacha tufanye transplant if you are ready. Tafuta dona wa kidney nini na nini.
Kidney.
So wakafanya bidii na mtoto wake, kuna msichana wake ule Shiro, akaenda akapimwa, ikawa zinaendana yani. So ndio daktari wakampangia kumfanyia transplant mwezi wa 6, mwisho hapo katikati
Mwezi wa 6 mwaka huu.
mwaka huu. Maanake kuna madaktari nasikia wanatoka kule India wanakuja hapa Eldoret, kuna hospitali Eldoret wanakuja wanafanyia watu hapo, wale wameonana na madaktari wao wa hapa, wanaenda wanafanyiwa kule. Unakaa pale kama wiki 2, kuna cottages una rent pale, unakaa wakikuangalia. Alafu wakiona sasa unaendelea vizuri wanakurelease. So ndio tukaona ni vizuri tukae pamoja, maana huo mzigo ni mzito. Pesa inatakikana, okay, ya hiyo mafigo na nini na nini kutolewa na kuni ni 1,800,000. But then wakasema after that hata hawakubali kukufanyia hiyo transplant kama pesa hiyo hawajaiona kwa account. Kwa sababu wanasema after the transplant unahitaji dawa, they are very expensive. Ndio za kumanage nini hiyo figo. Otherwise ukikosa hizo dawa hiyo figo bado ita collapse hata hiyo umepewa. So ndio unaona imefikia kiwango kaa hicho cha milioni 6, kwa sababu hizo dawa lazima azitumie every day ndio figo ifanye nini. Sasa akishaonekana amekuwa stable kabisa na imekubali mwili, basi sasa atakuwa akitumia kidogo kidogo tu. But at the moment saa hizi kila dialysis akienda ulipa ni 9,000 9,500 mara mbili kwa wiki.
1500.
So unaona hiyo ni pesa mingi sana.
Hiyo ni pesa mingi sana.
Alafu rudi uangalie hiyo transplant, urudi uangalie hiyo dawa za nini za baada ya kufanywa hiyo transplant. So ndio tukaona tuje pamoja tujue vile tuta raise hiyo fund na nini na nini, but tunashukuru watu wanatusupport.
Watu wana support. Pengine Gibson, kwako hali inaendelea vipi? Pole kwa kupatwa na ugonjwa huo, lakini hali inaendelea vipi kwa sasa?
Hali si mbaya, lakini daktari akaniambia ili dialysis pia ina effect zake za baadaye. Akaniambia kama unaweza pata donor the better. So ndio sababu nimepata donor na ndio sababu ningetaka kufanya hiyo transplant haraka. Na pia nashukuru Wakenya, watu wametuitika. Wakenya wa tabaka mbali mbali, maombi pia. Tunawashukuru sana Wakenya. Tunawashukuru wametuitika. Na tunaomba bado, maanake harambee itakuwa tarehe 11 mwezi wa 6 pale Charter Hall
11 kuanzia saa 8.
kuanzia saa 8. Lengo letu ni shilingi milioni 6 ndio tunataka to raise. Na tayari tuko na pay bill kwa mwananchi yoyote ambao popote alipo anaweza taka kusaidia. Ni hiyo pay bill ni 7247 247. Account number ni 777 626.
626
Narudia, pay bill number 247 247, account number 777 626. Na nashukuru chochote mwananchi atanisupport nacho.
Mtazamaji, basi kama alivyosema Gibson, kama unaona runinga yako hapo chini tumekuwekea hiyo namba ya akaunti, akisema paybill ni 247247, account nayo ni 777626, nalo jina la akaunti ni Gibson Gathu. Huu ni mchango Gathu Mbugua, lakini ameandika Gibson Gathu peke yake.
Mbugua.
Iko na Mbugua ama ni Gathu?
Inaandikwa
Ni Gibson Mbugua ni sawa, Gibson Gathu ni sawa.
Bora upate hiyo akaunti na paybill itakuwa ni sawa kabisa kabisa. Tutarudia hiyo baadaye, lakini pengine mtazamaji anaweza sema sijui tu act kidogo, sijui kama mimi ndo nitakuwa mshtakiwa ama kama
Ni sawa.
kuwa mshtakiwa hata wewe
wewe ndio mwendesha mashtaka. Nimepatikana na mashtaka gani?
ulipatikana Koinange Street ukiwa na nia
Kwani kuwa Koinange Street ni hatia?
Ulipate tunaanzia, ngoja. Una jina lako nani?
Menza.
Haya, Menza, unashtakiwa ya kwamba mnamo tarehe 20 mwezi uliopita mwaka huu katika barabara ya Koinange ulipatikana ukirandaranda usiku ukiwa na nia ya kufanya ukahaba. Unakubali mashtaka leo ama unakataa?
Kwani ukahaba ni hatia? Kwani si ukahaba si ni mimi mwenyewe?
Nijibu vile swali na kuuliza, unakubali mashtaka ama unakataa?
Oh. Sasa nilipatikana nikirandaranda jaji, lakini sikuwa na nia ya kufanya ukahaba.
Kwa hivyo bado unakataa? Haukufanya.
Aidha useme ndio ama hapana.
Ndio, haya ndio.
Umekataa.
Umekubali?
Nimekubali nilipatikana.
Kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Mheshimiwa, huyu ni msichana mdogo sana, ukimwangalia anaweza tafuta kazi ama bwana aolewe, lakini tabia ya kwenda Koinange Street akiwa amevaa nguo zingine aibu, skati imefika hapa mheshimiwa, na ni aibu kubwa sana, na ni msichana mdogo sana.
Ndio. Za aibu.
Msichana, tafuta kazi ufanye.
Una miaka mingapi?
Na miaka 25.
Angalia
Uko over 18. Koti hii imekupata na hatia chini ya kifungu cha 63 sehemu ya 313. Na ni aibu sana kwa mtoto kama wewe, badala ya kwenda kusoma unatakiwa uwe secondary saa hizi. Badala ya kwenda kusoma unakwenda kurandaranda Koinange. Unaukula, unaweza kutana na wahuni wa kupiga, unaweza kutana na magonjwa mabaya, msichana nini na nini na nini. Kesi yako tutaiweka pending, tutangojea probation officer aje atupe ripoti.
Nataka kujitetea, naweza kujitetea?
Endelea.
Najitetea manake amesema mwendesha mashtaka amesema ati niende niolewe, ati nitafute kazi ama nitafute mume. Sasa nilikuwa pale Koinange nilikuwa natafuta mume niolewe kwa sababu kazi hakuna.
Mume hapatikani Koinange.
Hapatikani Koinange.
Kwanza ukijiweka kwenu ndio utapata mume mzuri mtoto, unasikia? Na ukishikwa tena, Ufikishwe hapa ndani ya hii koti ukiwekwa Koinange, koti hii itakuchukulia hatua kali.
Hiyo Koinange.
Kesi yako imekwisha.
Kwa hivyo naweza rudi nyumbani ama nimefungiwa?
Ngojea mpaka probation akuje.
Utakaa huko ndani ungojee probation officer alete ripoti.
Mtazamaji, sijui kama naweza kuingia kwenye tasnia ya uigizaji. Nimeambiwa nimepatikana Koinange, lakini sijui kama ni hatia kwenda Koinange. Sikuwa nafanya ukahaba pale Koinange, nilikuwa nimeenda tu kuzunguka, si wajua tu round za usiku usiku, lakini hata nilikuwa nimevaa skati fupi.
Ulishikwa na askari ukifanya hiyo ukishikwa pale, hata kama ulikuwa una nia mbaya, watu wote kulingana na binadamu wana assume Koinange ni wasichana tu wale wa kutafuta watu kule Koinange. Kwa hivyo hata kama ulikuwa na shughuli zako binafsi upatwe Koinange tena usiku, watafuta kazi gani huko?
Kule Koinange usiku. Haya, Lakini sijashikwa, niko studioni singine.
Mwambie hiyo ni kidogo tu ya kuwachangamsha.
Nilikuwa najaribu, natumai kwamba nimeweza. Mtazamaji studioni nimekuwa naye Lucy Wangui ambaye wengi mnamjua kama jaji kwenye kipindi cha Vioja Mahakamani.
Na usisahau tulicheza ngoma za utamaduni. Mimi na Gibson na Maliwaza ule ulikuwa naye hapa na Mama Kayai na Mzee Ojwang.
Na Maliwaza na Mama Kayai.
Tulicheza ngoma za utamaduni tukaenda mpaka Ujerumani kucheza. Mama Kayai amekwenda mpaka Japan. Tukarudi, mimi nimekwenda mpaka London, nimekwenda Morocco. Yaani imetupeleka mahali.
Wanasema old is gold.
Old is gold.
Mumejaa hekima nyingi, mumejaa mengi ambayo mnaweza kugawanyia hawa wadogo ambao
Kuambia kwa
Na still going strong.
wanakuwa na bado mnaendelea kuwa strong. Haya, sina la kusema mtazamaji, kama umejumuika nasi kuanzia mwanzo wa mahojiano haya hadi mwisho, natumai umejifunza mawili matatu, hususan kwa wale ambao wananuia kuingia kwenye tasnia ya uigizaji na wale ambao tayari ni waigizaji wanaoinukia sasa. Gibson Mbugua ambaye mnamfahamu vyema kama mwendesha mashtaka, pia naye tumekuwa naye hapa studioni. Lakini la muhimu ni kwamba nataka kukumbusha tu kwamba Gibson anahitaji kufanyiwa kidney transplant kama sijakosea, na kutakuwa na harambee.
ni kweli.
Umesema tarehe ngapi?
11
11 mwezi wa 6 City Hall.
11 mwezi wa 6 City Hall. Na
Transplant inapaniwa kufanyiwa mwisho wa mwezi wa Juni, kama sijakosea.
wa sita. Wa Juni okay.
ni kweli.
Lakini pia kuna mchango ambao unaendelea sasa. Mtazamaji, wapo utahisi kwamba unaona ni vyema kumsaidia Gibson, basi unaweza kutuma mchango wako kwenye paybill number 247 kama ilivyo kwenye runinga yako hapo chini, 247 247, account number ni 777626 na kisha account name ni Gibson Gathu. Nitarudia tena, paybill 247247, account number 777626, account name ni Gibson Gathu. Tunakutakia kila la heri katika safari yako ya kutafuta matibabu Gibson, usijali, utapata afueni.
Asante, asante, asante. Nashukuru. Nashukuru.
Shukran kwa kufika kwenye sehemu yetu ya Kudzacha asubuhi ya leo ya mahojiano haya, na mmetueleza mengi katika tasnia ya uigizaji. Mimi mwenyewe nimejifunza na nitajaribu siku moja nije hapo Vioja Mahakamani niwe mshtakiwa, lakini sijui kama nitaweza.
Njoo kuja. Karibu.
Karibu, utaweza.
Utaweza. Ukifika pale ukikutana kina Makoha pia wanakuwa Makoha akikuletea zile zake ati usinilete, naona umbe hata wewe usiniletee.
Strong.
Utaweza.
Na mtazamaji, shukran kwa kutegea Kudzacha. Kufikia hapo basi nakamilisha kipindi kizima. Nilikuwa naye mwenzangu Rashid Mwamkodo, vile vile Mama Maliwaza. Shukran kwa kutegea Kudzacha kuanzia saa 12:30 hadi sasa, na kutakia Ijumaa njema. Tushakuanzia weekend hapa, Kudzacha si Kudzacha, ama Ijumaa si Ijumaa kama haina Kudzacha. Kwa hivyo Kudzacha ishakuanzisha weekend yako, na kutakia weekend njema. Tufanye vivi hivi atakaporidhia Maulana Ijumaa ijayo. Mimi ni Kamche Menza, inshallah.
Wow.